Baba Mungu, tizama tuko mahali hapa mchana wa leo kwa ajili ya chakula mfalme. Hata mazingira nisipowatambulisha watu wote wanajua hii sio Tanzania Baba. Tizama vyakula hivi mfalme. Tumekuwa tukikunung'unikia juu ya miili yetu huko Afrika. Tukisema Mungu, miili hii umetupa miili mibaya. Kumbe Mungu ni vyakula. Tizama lunch time, chakula kilichopo mbele yangu mfalme. Sina haja hata ya kukitambulisha, kikionekana tu inajulikana kabisa Mungu kwamba hiki ni chakula ambacho mwanadamu ndio anapaswa kula siku zote za maisha yake. Lakini tumekuwa tukikikosa nyumbani Mungu. Yaani hata unavyoombea chakula unajua Mungu naombea kitu ambacho kitafanya kitu kipya kwenye maisha yangu. Tizama pembeni yangu wazungu wamenizunguka Mungu. Najua na wao hawakupata nafasi ya kukiombea kwa sababu ni cha kawaida kwao. Lakini mfalme wa ajabu, ninafanya maombi haya ili hii njia Mungu isijifunge. Kila wakati ikitokea nafasi Mungu ya kupata msosi kama huu, ifunguliwe tena Mungu niendelee kuupata. Huenda nitakaporudi Tanzania, vyakula vya Tanzania vitatibua msosi mzima na mfumo wa mwili wangu utakavyokuwa. Lakini nina hakika Mungu utafanya baraka na hakuna kitakachoharibika katika chakula hiki. Tizama mbele yangu huko wali mweupe ambao hata nyumbani huko sijali sana. Tizama maharage meupe hata nyumbani sijali. Lakini Mungu tizama upande huu. Kuna hii kitu hii ya nyama nyama ya kuchoma Mungu. Alafu tizama hapa Mungu, kuna kama ni mkate sio mkate, keki sio keki, yani imechanganywa uji uji, umekuwa wa mkate, uji wa nyama, uji wa viazi, uji wa karoti, kwa pamoja vimeunganishwa. Mungu tizama kwa huku mwisho kuna hiki kipande cha keki. Vyote hivi Mungu vitaisha na itarudi sahani tupu. Ninaomba ukabariki ili lisizurike tumbo nitakavyomaliza hivi katika jina la Yesu niomba na kushukuru. Amina.
Sishangae kama kidogo.